Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako pa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe, una share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Of course ndio channel yako ya powerful kabisa ambayo inakupatia habari kwa mara ya kwanza. Naam, kuna madam ambaye anaitwa Millie Odinga ambaye ni coordinator wa UDA Mombasa County alijitokeza wakati ule akasema kuna kazi ambazo anasaidia vijana, lakini kuna viongozi ambao wanamwendea chini chini ili asiweze kusaidia vijana, lakini yeye upande wake amesema yeye anatia nguvu zake kusaidia vijana ili waweze kusafiri nje na kuweza kupata kazi. Na raundi hii amesema ako na nafasi za UK. Naam, ako na kazi kutoka kule UK ambapo amepatiwa na Rais William Ruto kwa kulingana na maneno yake vile alivyosema. Kuna video hapo nimekuwekea mwenyewe akiongea na akikashifu vikali wale wanaomwingilia na kumwonea wivu ili asifanye vile anavyofanya ya kazi ya kusaidia vijana. Naam, make sure una watch video hiyo, alafu usisahau kusubscribe na kushare, na hapo kwa comment section uweke mawazo yako kulingana na habari hii ya Millie Odinga ya kusaidia watu Mombasa County.
Asalamu alaikum. Kwa Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza na tumwombe Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mungu kwanza. Tumvukisha mwaka, tuko na afya zetu na nguvu zetu na tuwazima. Na mimi naombea umri na maisha marefu. Sasa mimi na wajibu wao wanasiasa. Mildred Odinga ni mmoja. Hakuna mwanasiasa ambaye hajanitumia. Sasa kama wewe mtumwa ati ni rekodi ninasema documents in pesa sijui 6000 sijui 7000. Unataka kusaidika ni utoe pesa usaidiwe, hauna document na wataka kusafiri, utasafirishwa vipi? Alafu usiingie TikTok ukanirekodi ukasema kwa ho sijui ukasema kazi mbure za Ruto. Kazi za Ruto mbure kweli? Kwani ni urongo? Kazi mbure. Na hizi ambazo tuko nazo ni za UK, ni bure. Lakini utasaidika vipi kama huna document? Wewe passport tu na good conduct. Hukusomea chochote. Wataka kuja kusaidiwa, unaambiwa nenda mahali fulani ukasaidike. Mngekuwa mwarekodi watu, mkirusha watu, mumharibie Millie CV kwa sababu iko karibu na Ruto. Sasa nikwambie, nilimtafutia Ruto kura kihakililai na akawa president. Najivunia sana kuona Mheshimiwa Ruto na siogopi. Sasa huyo aliyokutuma na wewe mimi siogopi. Sikuogopi wewe na huyo aliyokutuma, na kama safari vijana watakwenda na mtawaona, na hakuna anayekoniwa. Hakuna mtu aliyoitwa aliitishwa pesa. Kwa taarifa yenu. Na kama waumwa sana na kama kuiba nkuzuri ama kukoni nkuzuri, na wewe nenda kaibe. Si mwatuita waizi kila siku, ama mtuite waizi mwanza leo, ama mimi Millie kuitwa mwizi naanza leo? Kama mtu waona kuiba ni ushujaa ama kuiba ni vizuri, ama mwenzako yuaiba mpaka wasikia raha ama wasikia uchungu, ingia ma TikTok wasema mtu fulani mwizi, wewe uibe. Si uibe na wewe uyaone kama kuiba nkuzuri, ama kama serikali yako ama serikali yetu, iba alafu uone kivumbi. Nyinyi vipi bwana? Mtu ajitoe muhanga ajaribu kutafuta vijana awasaidie. Mimi kila hii Mombasa County, kila constituency niko na coordinator wa youth. Na deal na coordinators wangu, si deal na mtu. Na ninawaambia tena, viongozi msishangae Millie mpata linki wapi na watu wataka kusafiri bure, itawauma na bado. Na Mildred Odinga ni mmoja na sibabaishwi na mtu. Sikuogopi wewe wala huyo aliyekutuma. Namuogopa Mwenyezi Mungu tu basi. Na pale ilipofikia nitadili na nyinyi one by one. Na mimi niko na ukinitafuta hiyo namba yangu niliyotoa yapatikana, na siwezi toa namba tena. Kwa hiyo watu waheshimiane. Kama wewe wakereka na kama waona kuiba ni ushujaa, na wewe kaibe. Wakoniwa ukoniwe nini? Hukusoma, haukufika hata standard 8, hauna mbele, hauna nyuma, ungoda kujitolea passport ukafanye kazi gani? Kwa hiyo ndio kaolewe huko. Kwa mtaka mkaolewe. Silete nonsense mimi. Na msione hata mkizungumza katika ma TikTok mtanitia mimi kisunzi. Hamunitii kisunzi. Mwanza leo, hamjui sheria nyinyi, hamjui kama kuna polisi, kuna CID. Nendeni kule province mkaseme tutafutwe sisi, alafu mtoe ushahidi. Cheni nonsense bwana. Msione mkikaa mkiona mtu ataka kusaidia mtu, kusaidia vijana maroho ya wauma. Wako ambao watakwenda na wako ambao washasaidika na bado vijana wengi, na mimi niko kwa ajili yao. Tuache siasa chafu bwana, tuangalie vijana watasaidika vipi. Watu wasaidie vijana, nasema watu warudi ground. Kwenye hakuna basari mkatafute basari. Wanaotaka kazi watafutiwe kazi. Na mimi siogopi mtu. Kama mwanamume kweli ama wazungumza, toa evidence. Na uletea waliokoniwa wangapi? Na wale watu 7,000 zao kina nani? Leta ushenzi sisi. Kazi.
Bure. Na hizi ambazo tuko nazo ni za UK, ni bure. Lakini utasaidika vipi kama huna document? Wewe hum passport tu na good conduct. Hukusomea chochote. Wataka kuja kusaidiwa, unaambiwa nenda mahali fulani ukasaidike. Mnkwa mwarekodi watu, mkirusha watu, mumharibie Millie CV kwa sababu iko karibu na Ruto. Sasa nikwambie, nilimtafutia Ruto kura kihakili laini akawa president. Najivunia sana kuona Mheshimiwa Ruto na siogopi. Sasa huyo aliyokutuma na wewe, mimi siogopi. Sikuogopi wewe na huyo aliyekutuma, na kama safari vijana watakwenda na mtawaona, na hakuna anayekoniwa. Hakuna mtu aliyoitwa aliitishwa pesa. Kwa taarifa yenu. Na kama waumwa sana, na kama kuiba nkuzuri ama kukoni nkuzuri, na wewe nenda kaibe. Si mtwita waizi kila siku, ama mtwiti waizi mwanza leo, ama mimi Millie kuitwa mwizi naanza leo? Kama mtu waona kuiba ni ushujaa, ama kuiba ni vizuri, ama mwenzako yuaiba mpaka wasikia raha ama wasikia uchungu, waingia ma TikTok wasema mtu fulani mwizi, wewe uibe. Si uibe na wewe uyaone kama kuiba nkuzuri, ama kama serikali yako ama serikali yetu, iba. Halafu uone kivumbi. Nyinyi vipi bwana? Mtu ajitoe muhanga, ajaribu kutafuta vijana awasaidie. Mimi kila hii Mombasa County, kila constituency niko na coordinator wa youth. Na deal na coordinators wangu, si deal na mtu. Na ninawaambia tena, viongozi msishangae Millie ampata linki wapi na watu wataka kusafiri bure, itawauma na bado. Na Mildred Odinga ni mmoja na sibabaishwi na mtu. Sikuogopi wewe wala huyo aliyekutuma. Namuogopa Mwenyezi Mungu tu basi. Na pale ilipofikia nitadili na nyinyi one by one. Na mimi niko, na ukinitafuta hiyo namba yangu niliyotoa yapatikana, na siwezi toa namba tena. Kwa hiyo watu waheshimiane. Kama wewe wakereka na kama waona kuiba ni ushujaa, na wewe kaibe. Wakoniwa ukoniwe nini? Hukusoma, haukufika hata standard 8, hauna mbele, hauna nyuma, ungoda kujitolea passport ukafanye kazi gani? Kwa hiyo ndio ukaolewe huko. Kwa mnataka mkaolewe. Silete nonsense mimi. Na msione hata mkizungumza katika ma TikTok mtanitia mimi kisunzi. Hamunitii kisunzi. Mwanza leo, hamjui sheria nyinyi, hamjui kama kuna polisi, kuna CID. Nendeni kule province mkaseme tutafutwe sisi, alafu mtoe ushahidi. Cheni nonsense bwana. Msione mkikaa mkiona mtu anataka kusaidia mtu, kusaidia vijana maroho ya wauma. Wako ambao watakwenda na wako ambao washasaidika na bado vijana wengi, na mimi niko kwa ajili yao. Tuache siasa chafu bwana, tuangalie vijana watasaidika vipi. Watu wasaidie vijana, nasema watu warudi ground. Kwenye hakuna bursary mkatafute bursary. Wanaotaka kazi watafutiwe kazi. Na mimi siogopi mtu. Kama mwanamume kweli ama wazungumza, toa evidence. Na ulete waliokoniwa wangapi? Na wale waliotoa 7,000 zao kina nani? Leta ushenzi sisi.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.